Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi atafuatiwa na Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati. Mheshimiwa Ezekiel Magolio Maige ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwa niaba ya wananchi naowakilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini napongeza? Napongeza kwa sababu wakati naanza ubunge 2010, jimbo langu zima la Bukene kulikuwa hakuna hata kata moja, hata kijiji kimoja, hata kitongoji kimoja chenye umeme. Lakini leo hii ninasimama hapa kifua mbele kwa sababu katika kata 17 za jimbo langu la Bukene umeme umeshafika kwenye kata 13. Kwa hiyo tumebakiza kata 4, kata ya Igusule, Kamalanga, Karitu na Isagee. Lakini hii kata ya Igusule ninafahamu kwamba inakwenda kupata umeme kupitia huu mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga, kwa sababu hapo Igusule ndipo itajengwa kambi kubwa ya kuyaandaa mabomba kabla hayajafukiwa. Kwa hiyo pale nina uhakika umeme unakuja. Kwa hiyo niombe tu wizara sasa ifanye utaratibu wa kuhimiza ili kata zilizobaki hizi Kamalanga, Karitu na Isagee, ninajua ziko kwenye mpango na tulikuwa na changamoto ya spidi ya mkandarasi, lakini ninamwamini Mheshimiwa Waziri kwa uwezo wa kufuatilia. Nakumbuka hata wakati tunawasha pale kijiji kikubwa cha Mwamala, Mheshimiwa Waziri Kalemani alikuja jimboni na alikaa siku mbili physically kumsimamia mkandarasi mpaka umeme ukawaka pale. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukumbushe unisaidie kusukuma ule umeme wa Mwamala unatokea Itobo. Pale katikati ya Itobo na Mwamala kuna kijiji kikubwa cha Lububu ambacho kuna taasisi muhimu pale, kuna parokia ya Kikatoliki kubwa pale, kuna misikiti, kuna mashule, kuna zahanati. Na ulipofika pale, ulipokuja kuwasha Mwamala, ulitoa maelekezo kwa REA na mkandarasi kwamba transformer ishushwe pale, kwa sababu umeme umepita pale, shida ni kushushwa transformer ili taasisi na wananchi wa kijiji kile waweze kupata huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba maelekezo yako uyakumbushie kwa REA kwamba kijiji cha Lububu ambacho kiko katikati ya Itobo na Mwamala kishushiwe transformer, kwa sababu pale ni kushushwa tu transformer, lakini umeme umepita pale, na ulitoa maelekezo hayo ulipokuja kuwasha umeme pale Mwamala. Lakini kuna kijiji cha Sigili. Sera yetu ni kwamba umeme unapofika kwenye kata au kijiji, taasisi muhimu kama zahanati, mashule yapewe kipaumbele. Lakini pale Sigili, kata ya Sigili umeme umefika, lakini haujafika kwenye hizi taasisi. Tuna zahanati pale, umeme haujapelekwa zahanati. Tuna shule na taasisi nyingine, makanisa na misikiti, umeme haujafika kwenye hizi taasisi. Kwa hiyo naomba maelekezo yako, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia, lakini response sio kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi katika jimbo letu la Bukene sasa tuna wakati tukisubiri mpango wa kujaziliza kama ambavyo wenzangu wamesema, pamoja na kwamba umeme umefika kwenye kata, lakini kuna baadhi ya vijiji, baadhi ya vitongoji ambao umeme haujafika, na ninafahamu kwamba kuna mpango mahususi wa kujaziliza kuhakikisha kwamba vitongoji vyote na vijiji vyote vinapata. Kwa hiyo hili tunaomba lihimizwe, lakini tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba umeme huu sasa unaongeza thamani ya mazao ya wakulima. Katika jimbo la Bukene tumeamua sasa hatutaki kuuza mpunga, tunataka kuuza mchele. Tutaukoboa wenyewe, kwa sababu miaka yote mchele mwingi unaolimwa tumekuwa tukiusafirisha kuupeleka Kahama kukoboa, na faida walikuwa wanapata watu wa Kahama. Lakini kwa ujio wa umeme sasa mpunga wa Bukene tutaukoboa wenyewe, tutaongeza thamani wenyewe, hatutauza mpunga tena, tutauza mchele. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.